Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani popote pale mlipo, kwa majina mimi naitwa Hussein Kubwa na hii ni Congo News hapa Cleveland, Ohio. Tutakuwa tunawaletea taarifa za Wakongomani sehemu zote, Marekani, Kanada, Australia, sehemu nyingi za Ulaya. Tukiona chochote kile ambacho kinachomhusu Mkongomani tutakuwa tuna kijadili hapa kwa kina. Leo nimekuja kuzungumzia swala la uwekezaji Tanzania kwa wale ambao mmetoka Nyarugusu. Kuna watu wengi au familia nyingi ambazo zinawekeza Tanzania, maeneo ya Kigoma. Watu wanatumia ndugu ambao wapo huko Tanzania, wananunua mauwanja, wanajenga manyumba, wanafanya biashara, lakini hawana uhakika na kitu ambacho wanachokifanya na hawajui sheria za Tanzania. Ukiangalia sheria za Tanzania zinasema kwamba kikatiba, yani ukiisoma ile katiba ya Tanzania, mimi sijui katiba yote ya Tanzania, lakini kwenye masuala ya ardhi, maana mimi nishafuatilia masuala ya ardhi kwa kutaka na mimi kuangalia masuala ya ujenzi, lakini nimekuja kugundua kwamba kwenye sheria ya Tanzania hakuna sheria iliyosema kwamba mgeni anaruhusiwa kumiliki ardhi Tanzania. Kwa hiyo ukiwa mgeni, yani ukiwa wewe ni Mkongomani, hauna kitambulisho tofauti na kile ambacho wanachopewa Tanzania, NIDA, hasa hasa NIDA, hauna uwezo wa kumiliki ardhi. Na ndio maana watu wengi ambao wapo hapo Marekani wanatumia ndugu ambao wameishi Tanzania kwa muda mrefu au wanatumia Watanzania wenyewe kuwasaidia kununua ardhi. Kisheria Tanzania, ukitumia Mtanzania kununua ardhi pale Tanzania, moja kwa moja mmiliki au ona wa kile kiwanja ambacho kimenunuliwa kitakuwa ni cha yule ambaye alotumia vitambulisho vyake. Na kitu kingine ambacho haujui, hata kama wewe ni Mtanzania ushakuwa na uraia wa Marekani kwa mfano, Tanzania haisupport uraia pacha, kwamba unaweza ukawa Mtanzania na ukawa ni Marekani. Kwa hiyo ukishachukua kitambulisho cha kuwa Marekani wakati wewe ulikuwa ni Mtanzania, moja kwa moja una ridhaa ya kumiliki uwanja kama Mtanzania ambaye ulikuwa Mtanzania kabla, alafu baadaye ukabadilisha ukachukua uraia wa nchi nyingine. Kwa hiyo sasa nataka kuzungumzia nini? Kwa hawa ndugu ambao ni Wakongomani mnaoenda kununua mauwanja huko Tanzania, mkafikiri haya mauwanja ni ya kwenu, kisheria haya mauwanja ni ya wale ambao walotumia vitambulisho vyao kununua haya mauwanja. Na wewe ukienda kujiingiza kwamba utaenda kutetea huo uwanja, hautakuwa na sheria ambayo, hakutokuwa kuna sheria ambayo itakusapoti kwa wewe ambaye utakuwa ni mgeni. Yaani mgeni Tanzania haruhusiwi kuwa na umiliki wa ardhi. Kwa hiyo ninyi mnaojenga manyumba huko Kigoma, sehemu mbalimbali, Kahama, kama ni wapi pale ambapo umepata uwanja kwa bei nzuri au umepata mtu ambaye anayeuza nyumba, ukatoa pesa zako ukanunua nyumba kupitia vitambulisho vya mtu mwingine, labda huyo mtu sasa awe ni mtu ambaye anaelewa kitu wewe ambacho unakifanya na ana support wewe kuwa mmiliki hata kama umetumia vitambulisho vyake. Kama ndugu hakikubali kukupa huo umiliki kutokana na vitambulisho vyake, basi wewe utakuwa umepona kwenye masuala haya ya kununua ardhi hapo Tanzania. Lakini huyu ndugu akitaka kugeuka hata leo, utaenda Tanzania kudai madai ya viwanja, kudai madai ya nyumba, nyumba haitokuwa ya kwako kisheria. Sasa inatakiwa uwe makini sana pale unaponunua mauwanja ya kujenga au unaponunua nyumba huko Tanzania. Jua ya kwamba ukitumia vitambulisho vya mtu mwingine kwa masuala ya ununuzi wa viwanja, ardhi huko Tanzania, hauwezi ukamiliki kiwanja Tanzania wewe mgeni. Hauwezi ukamiliki nyumba wewe mgeni huko Tanzania. Labda ukienda Zanzibari, Zanzibari ndo kuna sheria ya kwamba mgeni anaweza akamiliki ardhi kwa miaka 99. Ni kama Kenya. Kenya unaweza kununua uwanja ukawa ni wa kwako hata kama wewe ni mgeni. Lakini ni tofauti na sheria ya Tanzania. Labda wafanye mabadiliko, lakini kwa sasa hivi tunavyoongea, ninyi ambao mmeenda kununua mauwanja Huko Tanzania, mmeenda kununua manyumba huko Tanzania, mnataka kwenda kuyaclaim haya manyumba kuwa ya kwenu, mtayaclaim kuwa ya kwenu ikiwa wale ambao mmetumia vitambulisho vyao wakiwapa ridhaa hiyo kwa kuficha serikali. Lakini nyumba hiyo ikiingia kwenye mgogoro wowote ule, atakaye kuwa pale kutetea hichi kiwanja au nyumba ni yule mtu ambaye alitumia vitambulisho kuinunua hiyo nyumba, na wewe hautohusika na kitu chochote ambacho kitakuwa kipo kwenye huo mgogoro wa hicho kiwanja au nyumba. Hata uwekezaji, ukinunua hata eneo la fremu, mashamba, bora hata mashamba huwa hayana migogoro sana, kwa sababu watu huwa hawajali masuala ya mashamba. Unaweza kununua shamba na mtu asielewe nini ambacho kinachoendelea. Na hata hivyo, hata huyu mgeni ambaye, hata huyu mwenyeji ambaye umemtumia kununua haya mashamba, ni kiwanja ambacho kitakuwa kipo wazi, yani hakina thamani kubwa sana. Ni swala labda yeye achukue maamuzi ya kulima kile kiwanja, na nafikiri hautopoteza hela nyingi sana kwa masuala ya viwanja vya maeneo ya mashamba, kwa sababu mashamba yana bei ndogo sana kuliko viwanja vya kujenga au viwanja vya biashara au viwanja vya kujenga kitu chochote kile au kununua nyumba, kwa sababu ukinunua nyumba utatoa hela nyingi sana kuliko mtu ambaye anayenunua shamba. Ukinunua shamba maeneo ya vijijini kule unapata shamba kwa 100,000, 200,000, 300,000, lakini kununua uwanja wa kujenga nyumba sasa hivi ni mamilioni. Unaweza ukatoa milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 10, milioni 15. Ukinunua maeneo ya mjini kuna viwanja vya milioni 25, milioni 30, milioni 40, milioni 50. Yaani bei zipo ghali sana kwenye haya maeneo ya mjini. Sasa ukitoa hela kama hizi, nafikiri usichukue maamuzi ya kununua viwanja kwenye nchi ambayo haitokupa ridhaa ya wewe kumiliki kiwanja. Bora ukaenda hata huko Zanzibar. Zanzibar na Tanzania ni kitu kimoja tu, hakuna utofauti wowote kati ya Zanzibari na Tanzania, lakini Zanzibari ina sheria zao, yani mgeni Zanzibari anaweza akaishi akamiliki kiwanja ndani ya miaka 99. Kwa hiyo una umiliki ambao unaweza ukawa nao hapo Zanzibar, hata Kenya. Ukienda Kenya ukinunua uwanja Kenya unaweza ukamiliki kwa hiyo miaka hata kama ni mgeni. Kwa hiyo umiliki wa uwanja unaweza ukaupata Kenya au Zanzibar, lakini sio Tanzania kwa sheria ambayo iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo wewe mkongomani mwenzangu, mimi nimekushauri kama ukitaka kununua uwanja nje ya Kongo, nenda ukanunue uwanja Kenya, maana Kenya na kuruhusu wewe mgeni ambaye una vitambulisho vya nchi tofauti na Kenya, unaweza ukapewa uwanja kwa sheria ambazo zimeandikwa pale, na watakupa vitambulisho na watakupa hati ya umiliki wa huo uwanja ndani ya hiyo miaka ambayo nimesema, ambayo ni 99. Lakini kama ukiona hivi vitu vinaweza vikakuchanganya, basi mimi nakushauri uende ununue uwanja DRC. Na sio kusema kwamba unaweza kununua uwanja mpaka pale wewe ulipotoka, tuseme kule Sud Kivu, Nord Kivu, kule ambapo kuna vita, unaweza ukanunua uwanja Kinshasa, Lubumbashi, Kananga. Sehemu ni nyingi sana ambazo unaweza ukaenda kununua uwanja ambapo hakuna vita. Kongo yote haina vita. Mtu asikudanganye kwamba vita hivi ambavyo vinavyosumbuaga Kongo vipo maeneo yote ya Kongo. Hapana, kuna maeneo ambayo yanaathirika na vita na maeneo mengine yapo vizuri, yapo shwari kabisa. Kwa wewe Mkongomani, ukitaka umiliki wa uwanja na uwanja uwe ni wa kwako, nenda nyumbani. Nyumbani hautowekewa sheria yoyote ile kwa upande wa kununua uwanja, kwa sababu wewe ni mtoto wa nyumbani, umezaliwa pale, wazazi wako waliishi Kongo. Kuna historia ambayo inakupa access ya wewe kununua uwanja na kumiliki uwanja DRC. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unayependa kuwekeza kwenye upande wa ujenzi, mimi ningekushauri uende uwekeze DRC. Lakini Kinshasa mauwanja hapo bei sana. Wewe ambaye unayetaka kwenda kununua uwanja Kinshasa, ujue Kinshasa ni kati ya sehemu ambapo kuna viwanja vya bei kali. Hata kununua nyumba Kinshasa, unaweza ukashangaa nyumba nzuri unaipata Tanzania kwa bei nzuri, lakini ukienda Kinshasa unapata nyumba mbovu kwa hela yaani kwa madala kama ya hapa. Yani swala la kununua nyumba Kinshasa wakati mwingine unaweza ukaspendi hela kama vile unaspendi hela ukinunua nyumba hapa Marekani, kwa sababu si unajua Kongo wanatumia dala. Kwa hiyo Mkongomani mwenzangu, ukiwa una nyumba ipo Tanzania, Umeinunua kwa vitambulisho vya ndugu yako, ujue hiyo nyumba ni ya huyo ndugu ambaye ametumia vitambulisho kununua hiyo nyumba kisheria, kama nilivyosema. Na ukiwa umenunua uwanja wowote, ukinunua nyumba au ukinunua uwanja kwa majina ya mtu ambaye yupo pale, maana huo ndo mfumo ambao utakuwa umetumia. Hauwezi ukatumia mfumo mwingine tofauti Tanzania kumiliki uwanja. Wewe mgeni hauruhusiwi kuwa na uwanja. Na Watanzania wale ambao wanaojua masuala ya umiliki wa ardhi watakwambia, na ukifuatilia hata video ambazo zinazungumzia masuala ya ardhi Tanzania, mgeni haruhusiwi kupata uwanja. Labda kama ulienda kuchukua uwanja wako Zanzibar, Zanzibar kuna sheria ambayo inayosema kwamba unaweza ukamiliki uwanja ndani ya miaka 99. Kwa hiyo unaweza ukamiliki uwanja kwenye hiyo frame ya hiyo miaka niliyokuambia. Na hata hivyo mtu ambaye unaweza ukamrithisha huo uwanja anaweza akaongeza huo mkataba. Kwa hiyo afadhali tena kumiliki kwenda kununua uwanja Zanzibar kuliko kwenda kununua uwanja Tanzania. Sijui kama hii sheria ya Tanzania itabadilika siku zinavyokuja, lakini kwa sasa hivi tunavyoongea Tanzania ni kwamba huwezi ukamiliki uwanja kama mgeni, huwezi ukamiliki nyumba kama mgeni. Unaweza ukamiliki jengo, lakini huwezi ukamiliki ardhi kama nilivyosema. Na ndio maana kipindi kile wanatoa wageni, kipindi cha Kikwete, kuna watu walidai kwamba tuna vitu vyetu, tuna manyumba yetu, tumeshajenga. Kikwete akawaambia wazi wazi, akawaambia kwamba kama kuna kitu chenu ambacho kilichopo hapa Tanzania, inabidi mkinyanyue muondoke nacho. Na kama ni nyumba yako atakwambia inyanyue nyumba yako. Hautonyanyua nyumba, labda uibomoe, utakuwa umepoteza hela kwa kile kitu ambacho ulichokuwa unakifanya, kama ilikuwa ni biashara, kama ilikuwa ni eneo la kujenga nyumba ya kawaida, utakuwa umepoteza.